Kaburi, sema kaburi. Kaburi. Kaburi ni mahali ambapo anahifadhiwa mtu aliishiwa nguvu. Naona hujanielewa. Kaburi ni mahali ambapo anahifadhiwa mtu aliishiwa nini? Nguvu. Kwa mujibu wa maandiko akwambiaje, siku parapanda ikipigwa watu watatoka kwenye makaburi mpaka wamehifadhiwa, watachomoka, ataanza kutembea. Naona watu hawajanielewa. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 104 mstari wa 4, 103 mstari wa 4. Zaburi ya 103 mstari wa 4. Isaya 14:19. Mathayo 27:66. Haleluya. Naomba nisikilize dakika hizi niseme ambacho Mungu amenituma kwako.
Amina baba.
Kaburi ni mahali ambapo anahifadhiwa mtu aliishiwa nini?
Nguvu.
Moyo wa mtu, nguvu ya moyo ni pumzi. Moyo ukikosa nguvu nzuri, ndiyo mtu tunasema amekufa. Maanake moyo, ili moyo uwe na nguvu unahitaji pumzi.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Ili moyo uwe na nini? Nguvu. Yaani unaruka kwa sababu moyo una nguvu.
Amen.
Na hiyo nguvu ni pumzi ambayo inavuta.
Amen.
Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho wakitaka kumuua mtu wanakujengea kafyeta, unashindwa kupumua. Kafyeta ka kichawi, kafiriji ka kichawi. Wajua vizuri?
Amen.
Mtu anakosa kupumua afa anakata nini? Anakata moto. Haleluya. Yule mtu anaenda kuhifadhiwa kwenye makaburi akisubiri parapanda, sio kuhukumiwa, akisubiri nini? Parapanda. Itakapopiga yule mtu anatoka kwenye kaburi. Kama alitenda mema anaenda Yerusalemu, kama alitenda mabaya anarudishwa tena kwenye ule tanuri liwakalo moto, anahukumiwa. Wangapi wananielewa?
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Naomba nisikilize. Kuna makaburi aina ngapi? Kuna makaburi ya kimungu, semeni, na kuna makaburi ya kishetani. Kuna makaburi katika ulimwengu wa roho, kuna makaburi kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sasa haya ya mwilini ndio yako James, yako wapi? Yako wapi? Yako wapi? Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho kuna makaburi ambapo wanatumia kuhifadhia mtu. Yaani ndoa ya mtu, kuna kaburi la ndoa, kuna kaburi la utasa, kuna kaburi ya huduma, kuna kaburi la hiki, kuna kaburi la hiki. Yaani mtu anahifadhiwa pale. Semeni, anahifadhiwa pale. Na mtu yoyote hata kama ni mfanya biashara maarufu, nisikilize vizuri, ukiwa kwenye kaburi, hauoni matokeo ya biashara yako. Zaburi 103 mstari wa 4. Naomba nisikilize vizuri. Aukomboe uhai wako na nini? Sasa sio kaburi lile, anaongelea kaburi la kichawi, kaburi la utasa, kaburi la watoto kunywa pombe, kaburi la kufanya biashara kutopata faida, kaburi la masikitiko.
Amen. Yes. Amina.
Semeni, yaani mtu yuko kwenye lile kaburi, haleluya, anaona mateso, amehifadhiwa na wachawi. Leo hii unakwenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaenda kuchomoka kwa jina la Yesu. Waliokuhifadhi kwa uchawi, amenituma na damu ya Yesu Kristo. Unakombolewa mahali hapa, unakuwa salama. Alo, alikuwa mfanya biashara maarufu, leo sio mfanya biashara maarufu. Nilikuwa na kibali, sasa una nini? Manake kwenye ulimwengu wa roho wamekuhifadhi kwenye makaburi. Naona watu wanielewi vizuri. Kwa nini Yesu Kristo Mungu aliruhusu mwanao ahifadhiwe kaburini? Ili tupate akili kuwa kuna makaburi kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ile kaburi la Yesu sio kaburi la mwisho. Lilikuwa ni kaburi la kuwatoa watu walioweka kwenye makaburi ya kichawi. Iwe nzuri, unashangaa kwenye ulimwengu wa roho unaota ndoto kama Shangaa, we mbona sasa umebadilika? Walizoea kukuona kwenye makaburi, hawatakuona tena kwa jina la Yesu. Walizoea kuona watoto